Michael Fagan ni raia aliyeingia kwa siri katika kasri la Malkia Elizabeth wa pili hadi chumbani na kupiga stori na Malkia kwa muda wa dakika 10 bila ruhusa kutoka kwa mtu yoyote. Michael Fagan alizaliwa mwaka 1948 London, Uingereza. Akiwa na umri wa miaka 18 tu, mwaka 1966 alitoroka nyumbani kwa madai kwamba baba yake alikuwa mkali, mkorofi na alikuwa akimpiga sana, hivyo akaamua kusepa zake kitaa. Huko mtaani alijifunza na kupata utaalamu ambapo alikuwa mpaka rangi na mpambaji maalum. Mwaka 1982 katika harakati zake za maisha, Fagan aliingia kwenye kasri la Malkia kwa siri sana na kufikia jikoni ambapo alikutana na binti wa kazi wa Malkia ambaye kwa taharuki kubwa alipiga kelele kuomba msaada kwa walinzi wa kasri hilo lenye ulinzi mkali sana. Hiyo ni baada ya Fagan kuibukia kusikojulikana kimaajabu ajabu na hafahamiki ndani ya kasri hilo. Walinzi baada ya kufika eneo la tukio hawakuona mtu, hivyo wakadhani yule binti kapata na wazimu au kapagawa tu, wakaamua kumpotezea na kumpuuzia kizembe tu. Fagan anadai kuwa aliingia kwa kupitia dirisha ambalo lilikuwa wazi na kukaa ndani zaidi ya nusu saa akila na kunywa. Anasema aliendelea kuzunguka zunguka ndani ya kasri hilo akiangalia michoro ya ukutani na picha za kifalme. Pia aliingia kwenye chumba ambacho Princess Diana alikuwa amehifadhi zawadi za mwanae Prince William. Pia alisema alikaa kwenye kiti cha kifalme kwa muda akinywa mvinyo na alivyochoka akaondoka zake kupitia njia aliyoingilia bila kuonekana na yoyote. Mwezi mmoja baadaye, Julai mwaka 1982, majira ya saa 1 kamili asubuhi, Fagan tena alipanda kwenye ukuta wa mita 4.3 kupitia bomba na kuingia tena kwenye kasri la Malkia kwa mara ya pili. Safari hii aliingia moja kwa moja kwenye ukanda wa Malkia. Walinzi walisikia alamu ila walizizima wakijua zimejipiga, maana hawakuona kitu chochote cha hatari. Fagan baada ya kuingia ndani ya kasri alizunguka zunguka kwenye korido kwa muda na baadaye kuingia kwenye chumba cha Malkia. Malkia aliamka baada ya Fagan kugusa mapazia, ambapo ilibidi afanye haraka sana kupiga simu na kuomba msaada kwa walinzi. Fagan anasema alimuomba Malkia sigara, akaletewa na binti aliyekuwa akifanya usafi chumba cha jirani. Baada ya muda askari walikuja na kumtoa. Fagan alishtakiwa, ila baadaye makosa yake yalifutwa baada ya kugundulika kuwa alikuwa hana akili timamu. Hivyo alipelekwa hospitali ya vichaa na kukaa kwa miezi 6. Baada ya hapo amekuwa ni mtu wa kupatwa na misala mingi ikiwemo kupiga askari, na wakati mmoja familia yake ilishtakiwa kwa kusambaza madawa ya kulevya aina ya heroin. Mkasa wake umekuwa ukiimbwa kwenye muziki na hata kuchezwa kama sinema. Huyu jamaa noma sana. Basi kwa makala mbalimbali usisahau kusubscribe na kutana notification ili wewe wa kwanza kuzipata. Asante.